Kwa majina naitwa Sylvester Christopher Matiku. Ninasoma kidato cha tano hapa Sengerema Sekondari. Nachukua mchepuo wa HGE. Kuhusu hii picha, mimi kiukweli nilichora kabla ya kupata taarifa za msiba wa mheshimiwa. Nilichora kabla, ilikuwa ni alasiri jioni ile. Nilichora ili siku moja kwa sababu nilikuwa nategemea kuja kuwa na mahafali. Nilichora ili picha ili mgeni rasmi atakapokuja aweze kuipata hii picha, aweze kumfikishia mheshimiwa. Lakini kufikia usiku saa 5 nikapata taarifa kwamba mheshimiwa hatupo naye tena hapa duniani. Kwa hiyo ikanibidi nije niandike hili neno RIP kama ilivyoliona hapa inavyoonekana. Niliandika neno RIP baada ya kupata taarifa za kwamba mheshimiwa ameshatuondoka duniani. Kwa hiyo ila kifo chake kilinigusa sana, maana ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana siku moja hii picha ije imfikie. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu. Na kwa kusema kwamba kuhusu kipaji changu cha uchoraji, nilianza kuchora toka nilipokuwa mdogo sana. Nilikuwa nachora lakini sio kwa kiwango hichi nilichokuwa nakichora. Nilikuwa nachora tu. Wito wa kuchora ulikuwa unanifuata toka zamani sana, nilikuwa napenda kuchora. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda sana. Unaweza kuta muda mwingi sana nakuwa na spend nachora, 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 ndio hivyo. Ikawa ni maisha yangu. Lakini kufikia nilivyofikia, nilipomalizia primary, nilimalizia Rokenil Kahama kule. Baada ya kumaliza Rokenil nikawa nimefanikiwa kwenda kujiunga na sekondari ya Kaizirege Bukoba kule. Nilipofika Kaizirege nilikutana na mvulana mwingine ambaye anachora zaidi yangu. Ndiye aliyenifundisha kuchora kwa design hii hapa. Maana sitawahi kumsahau, maana alinifanya nifikie hapa nilipofikia. Bila kukutana naye sidhani kama ningefikia hapa hii level. Alikuwa ananipa encourage sana, alikuwa anani encourage sana kwenye uchoraji kama huu wa design hii hapa, na alikuwa ananifundisha sana kwenye hivi vitu. Kwa hiyo nikawa hivyo, nikawa nachora hivyo hivyo, kuja kufikia kidato cha tatu nikawa tayari nishafikia kwenye stage kubwa ya uchoraji kama hapa nilipokuwa nimefikia. Kwa hiyo nikawa nimefikia hii stage mpaka anapokuja alipomaliza kidato cha 4, kwa sababu alikuwa amenitangulia darasa moja. Amemaliza kidato cha 4 akawa ameondoka, kwa nikabaki peke yangu ambaye nilikuwa nachora kwa design hii Kaizirege nzima. Nikamaliza na mimi kidato cha tano, kidato cha 4, nilipomaliza kidato cha 4 pale Kaizirege. In short nilikuwa naongoza shule nzima kwa uchoraji. Japokuwa nilikuwa sija reveal kipaji changu kama hivi. Nilikuwa si believe. Nilikuwa sijiamini kabisa kwamba siku moja naweza kuja nikachora afu kitu changu kikaonekana. Kwa hiyo nilikuwa nachora tu for my own interest, nachora afu nakaa nayo picha hivyo tu. Watu wanaona wanashangaa, lakini sio kuonyesha kwa jamii, labda kwa watu kipaji changu kinafanya kazi gani. Kwa hiyo nimekuja kufikia kidato cha 5 sasa, nilichaguliwa kwenda Tosamaganga. Nilifaulu Tosamaganga. Nilipoenda Tosamaganga kule napo nilichora chora sana, lakini sikuonyesha na mimi kipaji changu, nilikuwa naendelea kukificha. Nilikuwa napenda sana kujificha, sikupenda kujionyesha. Nimekaa Tosamaganga kwa sababu ya shida mbalimbali zilizojitokeza nini, nikabidi nije Sengerema kuja kuomba uhamisho wa Sengerema. Na namshukuru sana mkuu wa shule, maana alinipokea akaelewa changamoto nilizozipitia na akanikubali akanipokea hapa kama mwanafunzi wa Sengerema. Nikajiunga mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 5 nilijiunga hapa Sengerema mwanafunzi, nikawa mwanafunzi wa Sengerema rasmi. Nimekaa hapa Sengerema nami nikaendelea na uchoraji wangu vile vile chini chini, nilikuwa sipendi kujionyesha sana kwa watu. Kwa nachora hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini kufikia mwaka huu hapa sasa nilivyokuja, watu wakawa wananiambia kuhusu kutakuwa kuna mahafali, uchaguzi wa wanafunzi kwenye serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo ikawa imeniboost kidogo, ikasema nami nianze kuonyesha kipaji changu kwa watu. Kwa hiyo nikawa nachora, watu wanatumia kwenye kampeni za kwenye huu uchaguzi wa wanafunzi. Nikawa nachora baadhi ya watu hivyo wanachora, wengine wananipa zawadi, wananipa hela nini, ndio hivyo.
Lakini kuja kufikia kwenye karibia na mahafali, ndio wazo likanijia likaniambia, kwa nini nisije nikachora picha ya Mheshimiwa Rais, nimchore mgeni rasmi atakayekuja, niangalie kuchora labda waheshimiwa wengine, nije nimchore labda mkuu wa shule. Wazo likanijia nami nikasema ngoja nije nitafute hii picha, nikabidi nichore. Nikatafuta picha ya mheshimiwa. Nakumbuka ilikuwa siku 2 kabla ya mahafali. Nilienda nikaomba ruhusa, tukaenda mjini, nikaenda kutafuta picha, tukaiprint picha ya mheshimiwa. Hivyo picha ya mheshimiwa nikarudi nao shuleni, nikaanza shughuli ya kuichora. Nilikuwa naichora, yani nijikuta nachora with passion kabisa kwamba naichora picha ya mheshimiwa ili siku moja ije imfikie, iwe kama zawadi yangu kwake. Lakini ndio hivyo, kufikia usiku, yani nimemaliza hii picha. Yani wakati naimaliza hii picha ilikuwa ni jioni. Inafikia tu usiku ile saa 5 natoka prep, nilikuwa kabisa na amani kufikia ni kesho yake, naamini hii picha itakuja ifike mbali. Lakini kufika saa 5 ile nikapata taarifa mbaya kwamba ameshatuondokea duniani. Hii picha nilichora takriban masaa 2. Kiukweli ndoto yangu kubwa ni kwenye uchoraji, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba uchoraji ni maisha ninayoyaishi. Maana nilikuwa nakimbia, yani nilikuwa nakimbia ukweli wa maisha, lakini kiukweli nimekuja kugundua kwamba uchoraji ni maisha yangu, ndio ninapaswa kuishi.